Mema nawashukia kutoka kwa mkuu wa mkoa huo.
Ni kweli hali Biganga na pamoja na Shinunda Said, naona mkuu wa mkoa Paul Makonda amegeukia kwa upande wa viwanda ambapo amewaita wale wenye viwanda vidogo akufika ofisini kwake pale kwa ajili ya kupata mkopo wa bei nafuu, wa riba nafuu, waweze kupanua viwanda vyao, lakini sharti moja, lazima awe na mchanganuo, tunasema proposal, ya kwamba mkopo wa kiasi gani na kiwanda chake atapanua kwa kiasi gani. Hali gani mtazamaji wa TBC1 popote pale ulipo, karibu ni kujuze yaliyojiri kwa upande wa habari za uchumi na biashara, ambapo mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Paul Makonda amewataka wafanyabiashara wenye viwanda vidogo jijini Dar es Salaam kufika ofisi ya mkuu wa mkoa huo kupewa mikopo yenye riba nafuu ili kukuza viwanda vyao. Mkuu wa mkoa ametoa kauli hiyo baada ya kufanya mazungumzo na mfuko wa hifadhi ya jamii wa NSSF ambao umekubali kutoa fedha za kutosha kwa ajili ya kuwakopesha wenye viwanda vidogo wa mkoa wa Dar es Salaam. Makonda amewataka wafanyabiashara hao kufika ofisi ya mkuu wa mkoa na kuonana na afisa biashara wakiwa na michanganuo ya biashara inayoainisha kiasi cha mtaji kinachohitajika katika kukuza viwanda vyao na biashara.
Tumeona ni vyema tuongeze kasi na nguvu ya kukamilisha ndoto ya Rais Magufuli katika kuwawezesha wenye viwanda vidogo vidogo ili waje watoke kwenye viwanda vidogo waje kuingia kwenye viwanda vya kati na mwisho wa siku wafike kwenye viwanda vikubwa, na hawa wengi wao ni wazawa. Kwa maelezo hayo mafupi, katika mkoa huu tuna zaidi ya viwanda vidogo vidogo 2000 na viwanda hivi vidogo vidogo 2000 viko katika mazingira tofauti. Wako wenye mitaji midogo, lakini wanatamani kuongezewa mitaji ili waweze kufanya vitu vikubwa zaidi. Ninayo furaha kuwatangazia wafanyabiashara wenye viwanda vidogo vidogo ndani ya mkoa wa Dar es Salaam kufika kwenye ofisi ya mkuu wenu wa mkoa, kukutana na afisa biashara, kueleza biashara ulionayo na kiwango cha fedha unachotaka uongezewe ili biashara yako itanue na ufike kwenye kiwanda cha kati na hatimaye kwenye kiwanda kikubwa.
Habari njema hiyo kwa wenye viwanda vidogo. Tugeukie sasa upande wa bima ambapo mamlaka